Tena mtazamaji, tunashukuru sana kwako kuendelea kuwa nasi. Seneta Tomkin Baraza anasema watoto huzaliwa mapema kwa sababu ya mama mjamzito kuwa na lishe mbaya, uvutaji sigara, ulevi mwingi, matumizi ya dawa za kulevya, watoto pacha, magonjwa mbalimbali kama vile kisukari na shinikizo la damu. Mwingine hapa hajatupatia jina lake, anasema watoto huzaliwa mapema hasa kwa wasichana ambao wanaanza mapenzi kabla ya wakati. Nadhani anamaanisha kabla ya wao kukomaa, wanaanza kufanya mapenzi wakiwa bado wachanga. Koech Ronald kutoka Kabarnet anasema kutokana na watoto kuzaliwa kabla ya siku huenda hutokea kwa kutofuatilia maagizo ya Wizara ya Afya na pia kutohamasishwa vilivyo. Enoch naye anasema hali ya afya ya mama mjamzito ndio muhimu kwa afya ya mtoto anapozaliwa. Tuko tukisoma kauli zaidi, tuko na wataalamu hapa studioni wanaojadili siku hii ambayo iliadhimishwa hapo jana. Tuende kwake Daktari Salim kutoka Wizara ya Afya. Daktari Salim, ulisema bado kuna nafasi kubwa iliyosalia ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu. Tulipoangalia takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba zaidi ya 100,000 watoto huzaliwa mapema humo nchini, 188,000, na takriban watoto 10,000 hufariki kutokana na changamoto au matatizo ya kiafya yanayosababishwa na kuzaliwa mapema. Wewe binafsi, Daktari Kairithi ametutajia baadhi ya sababu. Mnapoangalia utafiti na takwimu, mnaona haswa nini ambacho kinachangia idadi kubwa ya watoto kiasi hiki kuzaliwa mapema humo nchini?
Nafikiria kuongezea sababu ambazo daktari mwenzangu ameeleza na pia nimesikia watu pia wakielezea. Kuna sababu haswa ambayo inasababisha ule mfuko ambao umebeba mtoto ambao maji alafu yanatoka, huwa ndio mtoto kwa sababu anatoka ikipasuka. Lakini sababu kwa nini imepasuka haswa tunaisababisha ama tunaidhania, tunaifuatilia na mambo fulani ambayo yametajwa kama vile kuwa na ugonjwa fulani, yametajwa kutumia uvutaji wa sigara, kutumia dawa za kulevya kama codeine, na pia imeonekana magonjwa mengine kama vile daktari alitaja wajawazito wakiwa na kisukari, diabetes, wakiwa na ugonjwa wa pressure kwenda mbio, hypertension, inawezekana hata kuwa na uzito ambao sio wa kawaida inasababisha. Pia vile pia ndugu yetu hapo Jacqueline alivyoeleza, ukiwa na ujauzito ambao uko na mtoto zaidi ya mmoja, ni pia ni aghalabu kwamba uko na ile hatari ya kupata watoto kutoka wakazaliwa kabla ya siku yao. So sababu haswa tujui, lakini tunaidhania tunaisababisha na mambo haya ambayo tumeyataja hapa. Na pia wakati mwingine pia tunasema mtoto kuja kabla ya siku zake, yani mtoto njiti, pia tunaweza kulingana na ule uzito wake. Jacqueline ametueleza kwamba watoto wake walikuwa kilo 1.2, lakini pia mtoto akiwa chini ya kilo 2.5 pia huwa tunamuita kwamba amekuwa preterm. Kwa hivyo mtoto anaweza kuwa hajafika siku zake ama pia uzani wake hujafika hivi inavyotakikana, anaweza kuwa pia anaitwa kwamba ni preterm ama alizaliwa kabla siku zake.
Baadhi ya vitu hivi ambavyo mmevitaja kwamba vinachangia hali hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kuepukika. Ni kwamba watu hawapati taarifa hizi mapema, ni kwamba hawaelezwi, ni kwamba wanapuuza, hawataki kusikia ushauri wanaopewa, ama ni kwamba watu hawaendi kliniki, au mbona haswa tunaona vitu hivi bado vinachangia ongezeko la watoto wanaozaliwa mapema?
Naona sababu nyingi ambazo tumezielezea ama tumeangalia karibu 80% ni mambo ambayo wakina mama wanaweza jiepusha ama wanaweza epukana nayo ikiwa wamepata hii habari, wameelezwa ama wanajua. Hata vile tulivyomsikia mwenzetu Jacqueline, inaonekana kwamba alikuwa hajaelezwa mbeleni ama hajajua kwamba mtoto anaweza kuja kabla ya siku zake. Haswa yeye ingekuwa ni vyema angeelezewa, kwa sababu alikuwa na ujauzito wa watoto zaidi ya mmoja. Hii angeambiwa ni kwamba inawezekana kwamba watoto wake wakaja kabla. Kwa hivyo inaonekana tunataka tuwaelezee wamama, ikiwa ni wajawazito, inatakiwa watu waelezewe, hata kama ambapo sio wajawazito wawe wanajua kwamba katika ujauzito kuna sababu fulani ambazo zinaweza kufanya watoto wakaja kabla siku yao, kwa sababu ule mfuko ambao uko na mtoto huo unapasuka mbele. Kwa hivyo mimi naona 80% ni mambo ambayo watu wakielewa, wajawazito wakijua, ni mambo ambayo wanaweza epukana na sana.
Wanajua nama sisi tukiwa tumejua mambo kama haya, huwa tunawaelezea hawa wamama kwamba kwanza waweze kujipumzisha sana inavyowezekana, waweze kulala kwa ubavu wakati mwingi, wasiweze kuchukua vitu vizito inavyowezekana, wawe wanapimwa mara kwa mara, na wakati ambapo pia wakati mwingine tukiona kwamba maji yameanza kutoka, kuna dawa fulani ambayo tunaweza kuwapa ili iweze kumsaidia ule mtoto aweze kukua kwa kiasi ambapo akitoka anaweza kupumua vyema. Na pia kwa wakati huu kuna dawa ambayo inaitwa 17 alpha hydroprogesterone, imeonekana kwamba inazuia watoto kutoka kabla ya siku ambayo siku zake hazijafika. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunaweza zuia tukiyajua mapema na watu wakiwa wameelezewa.
Labda nimuulize Jackie, kuna dawa zozote ambazo ulipewa kuzuia watoto hao kutoka? Kwa sababu umetueleza wewe ulikuwa unapumzika, haukuwa unajishughulisha na kazi nyingi. Wakati huu wa msimu wa corona haujakuwa na zile concert za kwenda kutumbuiza na kuimba nyimbo za Injili. Kuna dawa ambazo ulipewa au kuna harakati zozote ambazo zilichukuliwa katika kuzuia watoto hao kuja mapema?
Nilipoenda hospitali mara ya kwanza walianza na dawa za kutreat maybe kama kunaweza kuwa na infection, alafu tena wakanipatia dawa za kuisha lungs zao haraka. Sijui kama hiyo dawa inaitwaje, Dr. Salima anaweza kusaidia.
Ni steroids, hizo ni steroids, aina ya steroid ya dexamethasone, yes.
Na so wakanidunga hizo na wakaniambia strict bed rest, ya kwamba nilale nipumzike, yani nisisongasonge, nisibebe vitu mzito, nikuwe on strict bed rest mpaka wakati ambao watoto watakuja.
Na ilikuwaje pale hospitalini ulipojifungua?
Nilipojifungua, unajua kwanza huwezi upati kuona watoto wako. Umejifungua, umetoka theater, umefanyiwa CS, lakini huoni hujapata kushika watoto wako. Unasikia wako ICU. Ukienda kuangalia ile time kidogo yenye you are allowed kwenda kuangalia, unapata wako kwa ile mashine.
Na
Sorry, ilikuwa a difficult moment kwangu kama mama, lakini nilikuwa tu hata unashindwa kuomba. Nilikuwa na watu tu wananishikilia, wanakuja, wanani encourage juu hii kitu si rahisi. Alafu pia bili na kushtua mpaka nikawaambia msiniambie maneno yote kuhusiana na pesa kwa sababu unagharamika kweli kweli.
kwa hivyo ulikuja kuwaona baada ya muda upi?
Wakati walipotoka ICU wakaletwa NBU, ndio at least unaweza pata huo wakati mwingi wa kukaa nao, kwa kangaroo, kwa sababu hawatumii mashini mingi, hawapatiwi vitu mingi. Kwa hivyo unaweza wakangaroo, unaweza enda ukawapatia maziwa, inapimwa, wanaekewa kwa ile tube, wanashiba, unaenda now at least mna bond, mna connect. Hiyo ilikuwanga kama after one week.
Na Daktari Kairethia pia tuko naye atuelezee na mengi zaidi. Daktari, mtoto anapozaliwa akiwa katika hali hii, ama kabla utufafanulie zaidi, kuna zile infections ambazo umetuambia kwamba zinachangia mtoto kuzaliwa mapema. Ni infection kama gani?
Kuna aina mingi sana za infection ambazo zinafanya mama akuwe na ile hali ya kupata preterm labor. We have infection sana sana bacteria infection, kuna ingine inaitwa bacterial vaginosis, malaria pia inaweza fanya, na unapata ni hizi infections za kawaida, lakini unapata wakati mama ni mjamzito immunity yake inaenda chini, na akishapata ugonjwa inakuwa na athari mbaya ukilinganisha na mama ambaye sio mjamzito. So just the common infection, bacteria infections, parasitic infection kama malaria sana sana in our setting, infection kwa kidney yenye tunaita pyelonephritis na aina zingine kadhaa ambazo itakuwa very technical ku break down.
Na magonjwa haya ni magonjwa ambayo yanaweza kutibiwa ili kuzuia huyu mtoto asitoke, au mtu akishaambukizwa haya magonjwa hakuna kurekebisha hali, ni lazima mtoto aje mapema.
The other thing umeuliza ni
Kwa sababu Dr. Salim ametaja awali kwamba hali hizi zinaweza kuzuiwa, kuna dawa mtu anaweza kupewa mtoto kuzuia mtoto kuja mapema. Je, ukipata maambukizi haya, so hali inaweza kurekebika kuzuia yule mtoto kuja mapema kabla ya muda wake?
Yes, ile good news ni kwamba hii ugonjwa ikipatikana mapema, na ndio tunahimiza wamama waende hospitali kama wako na ugonjwa wasipuuze. Ikipatikana mapema upatiwe antibiotics ama antimalarials ama dawa zingine za kutibu ugonjwa. Pia kuna dawa tunapeana za kurelax uterus na kuzuia labor isiendelee. On top of ile steroid mwenzangu ameongea kuhusu, unapata the outlook inakuwa mzuri kabisa. Lakini usipoenda hospitali mapema ama ukisema ungoje ama uende over the counter, ndio unashtukia wakati unafika hospitali uterus ishaanza contract na cervix imeopen, so inabidi tu uzalishwe ama ujifungue.
Na unapojifungua mtoto mapema, na ni vizuri hivyo ambavyo mmetaja kwamba wanawake waende kliniki kila wakati ili hali kama hii iweze kuzuiwa.
So it's preventable.
Mtoto akizaliwa amefika mapema, kama mtoto wa Jackie alikuwa kilo 1.2 na walikuwa watoto pacha, mtoto anapozaliwa sasa ni nini ambacho huwa kinafuata?
Ideally inatakikana areceiviwe. Kureceive ni kupokelewa wakati amezaliwa na watu ambao wamehitimu. Ikiwezekana achukuliwe na neonatologist ambao wamesomea maneno ya kutibu watoto wao wadogo zaidi. Kama hakuna neonatologist, kuna wataalamu ambao watashughulikia. Kitu nyingine, ikiwezekana mtoto azaliwe mahali ambapo kuna facilities, mahali kuna oxygen, mahali kuna hizi dawa ambazo sio hazitadhuru watoto, na pia ile incubator ya kupatia mtoto joto ya kutosha, lab ya kupima vipimo za damu na kadhalika. Sana sana unapata watoto kama hawa wakizaliwa huko kijijini ama nje ya hospitali, wengi wao wanaangamia. Si ati hawange survive, lakini the first few minutes of life ndio inamatter zaidi. So hiyo ni ushauri ya kwamba iwapo mtu ako in labor na hajafikisha, asiende ile hospitali iko karibu tu, manake akienda huko huyo mtoto hatasaidika.
Kwa hivyo afanye nini? Aende wapi?
Aende hospitali kubwa tunasema from level 4, level 5 at least utapata wataalamu, lakini ukienda dispensary unapata iwapo hata kuna mtu ambaye kuna ujuzi hawana zile facility. Na naongea kuhusu public facilities, lakini pia private facilities sio zote ziko na, kama hiyo Jackie amesema, neonatal ICU ama proper newborn unit ambayo ni muhimu kabisa. Kumbuka umetoa mtoto hajafikisha siku zake, umemtoa mahali ambapo alikuwa comfortable. Kwa hivyo itachukua muda ambapo aweze kuwa weaned off na kusaidiwa kupumua, kusaidiwa lishe bora, electrolytes na kadhalika. Kwa hivyo ukiwa mahali ambapo hiyo ni ngumu, unapata hiyo mtoto hata make, na iwapo hata make anapata zile zinaitwa long term complications kama development ya brain, learning disabilities, which will stress the mother in the long run.
Mtazamaji, tunarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Naona maswali yenu ni mengi sana, nitakuwa nikiyaelekeza kwa wageni wetu ambao wako studioni, lakini tutarudi na hapo ambapo Daktari Kairethi amefika. Ni kwamba swala hili halijatiliwa maanani au iweje baadhi ya hospitali zetu hazina vifaa vya kutosha, kwa sababu takwimu zinaonyesha 75% ya vifo ambavyo vinatokana na watoto kuzaliwa mapema ni vitu ambavyo vinaweza kuepukika. Je, mbona watoto bado wanakufa kwa kiwango kikubwa kiasi hiki? Ni kwamba hakuna vifaa au ni wataalamu hakuna? Tutarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.